Yeah. It's Kitty Raw on this. Tukifika kwenye party, lose your mind, leo tuna worry. Booty wine slow, twende sare. Booty wine slow, twende sare, slow twende. Tukifika kwenye party, lose your mind, leo tuna worry. Booty wine slow, twende sare. Booty wine slow, twende sare, slow twende sare. Head to my toe, I'm the booty girl. Put a kill shot on them hooligans.
200 G's for a show. Chini ya hii una bow. If you can't afford her, send in a chupa, chuza kijicheki flow.
Gang solo siwezi pull up, dolls and gobana, polo nimezikula, S on my neck, A on that cooler, hata nikikosa shada na blow to mamula. So you can control me if you know my Buddha, and my fans just told me I'm bad 'cause you gooda. Me know my style when you flows for a while, ya thao si kitu.
Iyo ni Munga sauti teule ya Ngao TV, na hapa hivi leo niko na moja kati ya wasanii wetu, au sio?
Sure.
Wa Team Donshe, na sasa hivi nakuletea jinsia nyingine, wazungu wanasema the other gender, au sio? Kama vipi, labda tuanze moja kwa moja, au sio?
Yeah.
Tuseme kwa majina waitwa nani vile, maanake wewe ni msanii wetu, au sio? She's one of our own, au sio? Kama vipi waitwa nani?
Yeah. Majina kamili ni Rose na Mikoe, lakini unaweza niita Kitty Raw, but don't get it twisted.
Au sio? It's Kitty Raw on this, au sio?
Yeah. Kitty Raw on this.
Kabisa. Oe, huyu ni mmoja kati ya wasanii ambao nawaaminia sana Team Donche, au sio? She's one of our project. Nataka mfollow, au sio? Kwa hiyo
Kufollow lazima.
au sio?
Yeah.
So, Kitty Raw, wewe kama msanii wa kike pale Team Donche, huko peke yako, au sio? Mko kadhaa ama?
Yeah. Watu ni wengi lakini pia kila mtu anajiprove na uwezo wake na pia kujionyesha whatever you can do in order pia kutambulika kama vile mimi pia nimejionyesha uwezo wangu and all that, so it's all about your effort. Madem tuko wengi pale, lakini pia kuna these different angles. Kuna pia wasanii wengine wa kike, lakini si ati ni wasanii kama mimi, wako in other angles, so yeah. Tupo.
Kwa hiyo Kitty Raw, wewe ni msanii wa kike, au sio? Lakini sasa tangu uanze sanaa yako, tuseme weza tuambia ulianza sanaa yako lini na ulianza anzaje, ulijigundua gunduaje yani ni msanii alafu ukajikubali kabisa kwa industry?
Kuhusu kujikubali, nimejikubali kitambo, lakini kuhusu kuanza kufanya mziki, personally I'm multi-talented, so nimefanya vitu vingi sana apart from music, but currently ndo nimeanza ku focus on the music side.
Au sio?
So I do a lot of stuff, you can follow me pale Instagram, utaona whatever I do. So naweza kwambia sana, ukitaka kunijua sana ile kindani, nifuate pale Instagram @kittyraw1.
Au sio?
Ukifika pale scroll mpaka kule chini, utajua kila kitu sana, yani mpaka nafanya vitu vingi yani. Lakini kwa sasa niko kwenye music sana.
Yaani kwa sasa hivi mtazamaji wamjua kiinje tu, lakini ukitaka kumjua sana ile kindani mfuate IG. Wajitaje vile?
@kittyraw1.
Au sio? Yaani the one and only Kitty Raw. Yaani yeye peke yake, hakuna mwingine, au sio?
No other.
Nakubali. Kwa hiyo Kitty Raw, wewe ulianza usanii tuseme lini yani?
Oh, sorry. Hiyo question umeniuliza maswali mengi ndio maana nikajibu ile ya mbele nikasahau nyuma.
Manake uliliruka.
Kuhusu kuanza mziki, I used to write since nikiwa high school, but sikuwa nimepata chance ya kurecord because you know, kwa sisi madem pia sio rahisi hivyo. Yeah, so kuanza kurecord after high school, that is 2015, ndo nilianza ku at least pata connections. Unajua it's all about connections in Kenya, yeah.
Kabisa, kabisa.
Niliweza kupata connections za studio and all that, so nikajaribu. I used to write mpaka mimi mwenyewe nilikuwa nimejitambua kama just a songwriter and all that, because I used to write also for my friend alikuwa anafanya gospel, alikuwa anamwandikia gospel. So after hapo ndo nikaja, yani I used hata prep time I used to write. I have a book that is so huge, iko na vitu vingi ambazo nimeandika in high school. So I used to write since then, but kwanza kurecord 2015 ndo nilianza, alafu nikatulia, shule ikanipoteza kidogo, but I'm here.
Au sio? So Kitty Raw, wewe kama msanii wa kike tu, mimi naweza sema naweza anzia hapo tu siku zote kama msanii wa kike.
Unajua nini? Kuna kitu kimoja mimi sipendi. Kuambiwa ati msanii wa kike, yani ati female artist. No, mimi ni msanii bana, niache vile, sitaki kujua mimi ni demo, mimi ni nani, lakini niache hivyo, mimi ni msanii.
Au sio?
So unaweza ni rank na mtu yoyote, unaweza ni rank na Tricky Day, sawa. Tutapambana.
Au sio?
Yeah.
Pole. Kwa hivyo wasema waweza battle naye, sio?
So hivyo, lakini naweza.
Ah, so hivyo lakini waweza. Ah, fully mawezo.
Bora kuna hela.
Au sio? Ah, basi ngoja itabidi tumeangalia hilo swala. Kwa hiyo wewe kama msanii, okay, msanii, sisemi wa kike lakini nishasema.
Sema msanii. Yeah.
Sasa wewe kama msanii wa Team Donche, au sio? Mpaka hapo ambao umefikia. Sijui kama waweza niambia kama ushaiona apart from wale maproducer umekuwa umework nao kina Benasi, kina Killshot. Ushaona producer yote wa kike?
Bado.
Bado.
Lakini najua wapo.
Sasa umejua kwa nini nimeanza kuita msanii wa kike? Kwa sababu yani nakurank kijama yani. Ushakuta? Nikisema wewe ni wa kike yani naambia yani wale wasanii wote wa kike kule back nyumbani, au sio? Wale ambao wanatazama cheki. Itabidi wakwambie, waambie yani wafanye nini yani leo, au sio? Ndo waje wawe kaa wewe.
Natamani kuwa na producer dem. Maana najua atanielewa vizuri.
Au sio?
Hawa wanaume kidogo. Inabidi nimeenda zone yao. Naumia yani sawa tu.
Au sio? Ah, usiwaze sana lakini.
Lakini naweza tamani sana kama sijui producer yote dem. Mimi mwenyewe naweza tamani sana kuwa producer ndio niweze kulipa vitu zangu mwenyewe. Lakini kama kuna msanii, kama kuna producer yote wa kike, mimi naweza tamani sana kuwa naye.
Au sio?
Sana. Sijui yeyote.
Ah, utajua tu sisi uko hapa, cheki Ngao TV hapa tuna wengi, ushakuta?
I need you, I need you, I need you.
Au sio? Nakubali, sisemi kitu. Oe, kwa hiyo Kitty Raw, wewe ni msanii bado ni wa kike.
Yeah. Sawa, lakini sawa.
Lakini sasa lazima wa kike, nimeenda na wale wa kiume nimewauliza challenges zao. Lakini sasa wewe nitakuuliza challenge gani umepitia kwa hii sanaa ya muziki, au sio? Mpaka ulipofikia, since wewe ni msanii wa kike. Manake wapata na maproducer wa kiume, wasanii wa kiume kule kule ndani, manake watasema nifanye collab na wewe tena, baada ya collab kuna vitu vingine vyafuata baadaye. Lakini sasa tuambie challenge gani wapata yani?
Challenge kubwa was about to record and all that, because seems like all my producers, especially wa hizi labels kubwa kubwa and yani wenye wako na jina already, they want to use madem wenye ndo wanataka kuingia hapo, like they always want to sexualize your relationship before they can allow you to record. Na umepata mtu vizuri, mtu umewa talent yako, yani umemprovia your all, lakini bado mtu anataka kupeleka njia ambayo wewe mwenyewe hutaki and all that. And that's what I can say. Hadi leo naweza sema nini, like my music journey imekuwa delayed all along mpaka I couldn't prove myself earlier because of that challenge. I think that is my only challenge, but I really appreciate meeting Tricks and Swish Nosh.
Au sio? Au sio? Apart from music, hako hapa.
Maana niko hapa. Ndio maana niko hapa.
Oh, ndo maana uko hapa, mashallah.
Yeah.
Apart from music yani vile wapiga mziki, wajituma day in day out, nini ingine wafanya yani ndio tukujue, yani watoe nini, watoe tahruki wale watazamaji ya kuwa ati waje wakutafute sana, au sio?
Okay.
Waambie tu yani wafanya nini, wagusie tu juu kwa juu.
Kama we ni mvivu kupitia Instagram yangu, uangalie mpaka kule chini nimekuwa nikifanya nini, acha basi nikubriefie.
Au sio?
Okay. I'm a model, I'm a journalist, I'm a models trainer, I am a rapper, and I do a lot of stuff. Siwezi sema zote, kuna zingine nitaziacha manake labda nimezifanya kitambo, but ziko, destiny.
Au sio?
Nimejaribu kuacha mziki kitambo, nasema sitaki kitu manake ya hizo challenges, lakini we usiambiwe na mtu, kama talent iko utarudi mwenyewe peke yako.
Kabisa, au sio?
Kama vile kuku yarudi nyumbani, hata ukimpiga mawe mchana umemfukuza ukashindwa kumshika mchinje, lakini jioni atarudi.
Saa 12. Mida yake saa 12, kweli kabisa.
Ndio hivyo. And I'm here. I'm back
Au sio?
and banging.
Eish.
And what?
Noma sana, nakubali sana. Sawa, Kitty Raw.
Yeah.
Kitty Raw on this.
Kitty Raw on this.
Hilo jina lilikuja kujaje yani? Na wewe unaona ni kama ni logo yako ndo yaanza hapo yani.
Kitty Raw, Kitty Raw. Okay, in the beginning ilikuwa Kitty Roxy.
It's a model name.
Alafu it was my Instagram name.
Oh.
Kitnish Roxy. Alafu later on nikaja nikagundua, ah, it's too long for someone to type hiyo jina and all that.
Exactly. Kuna wale wavivu.
I wanted to brand myself and all that. Yani ile ilikuwa ni utoto, ile Kitnish Roxy ilikuwa ni utoto. Alafu nikaja nikakaa chini nikaliandika hivi, nikasema, ah, acha nilifupishe lakini sitaki kuliharibu.
Asi.
Alafu nikaja nikapata pale kwa ile Kitnish nikaandika Kitty.
Kitty.
Alafu kwa ile Roxy nikasema, ah, let it be raw because I'm so real.
Au sio? You rocking.
Those who know me know me. I'm so real, by the way.
Kitty Raw. Kwa hiyo tuweza sema hobi yako ni nini hivi? Maanake nimeangalia watu wa Donche wengi maswima. Nikikuangalia kutoka juu mpaka chini, du, na kuona swima fulani yani mermaid fulani vile. Du.
I wish I was a mermaid.
Du.
Like literally I can't swim. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu I can float, so in case of danger nitasimama nitakaa tu pale. I'm an island girl, nimeishi hii life for so long lakini no, niko tu na phobia fulani. I need someone mwenye anaweza nitolea hiyo phobia. I don't know who that is. I will marry you kama wewe ni like whatever gender, I will marry you. Ukitoa hiyo phobia, I will marry you, I swear.
So bado hujaniambia hobi yako ni gani sasa?
Eh? Oh, my hobbies ni nyingi. I love to cook. Napenda kusikiza music, but si sana pia. I don't listen to music sana. That is the funny part of me. Music sio sana. Yani kuna moment nitakuwa tu ile zone I want music. Lakini hata ukinipata home, most times niko silent, nadhani hakuna mtu. Cause napenda ile peace. Sababu yani music pia kuna distractions. So unapata mtu ako na stress anasikiza nyimbo za kulialia, za sijui kina nani, anasikiza ndio aingie ile zone mpaka ipotee.
I get.
Lakini mimi napenda kuthink sana.
Au sio?
Like yeah, I think a lot, lakini I love music. So nikiwa zone ya music hata niko radhi sijui nifanyeje, hata place yani hata kama ni music ambayo sijui nisikize tu, but yeah, listening to music pia. Nimesema cooking. Mi napenda ku have fun. Yani fun to me
Kujirusha, kujiachia yani.
means hanging around people I love, hanging around real people to me. For me, I'm so real, and that's why I keep it raw.
Exactly. Au sio?
Raw means real for me.
Kitty Raw. Au sio?
So vile utaijudge, it's up to you.
Au sio? Ah.
So just the fun,
Aha.
cooking. Sipendi kula sana, lakini napenda kupika.
Au sio?
Napenda yani watu wasikie raha upishi wangu.
Ah. Ah, nilikuwa nikupige na hapo kwa kula lakini ushanipiga 10 10 nil. Kwa hiyo unaweza kwa yule jamaa ako pale home, au sio? Ama ako pale YouTube atuangalia. Tuangalie yule dem, yule dem bwana kitu kifaa yani, au sio? Manake pia mimi hapa nipo lakini du niko shingo upande. Sawa, lakini kwa yule jamaa ako pale yotucheki. Thank you. Kwa yule jamaa ako pale watucheki. Yani wajiuliza maswali mengi. Nataka najikeep into his shoes, au sio? Yaulizaje wajua? Since wapenda, okay, upendi music, wapenda ile peace, but I think wapenda movies, au sio? But do you like emotional movies, action movies or
A little. Okay. Movies, napenda drama. Yeah, drama, romantic, yeah. Yes.
No sana.
Sure.
What's your marital status, by the way?
Hata ukiangalia Facebook yangu nimeandika engaged.
Ouch.
But
Oh, umeumiza wengi pale lakini
very single.
ala.
Yes. Very single and happy.
Okay.
I'm not looking for no one.
Aren't you ready?
'Cause nikimtaka yule ambaye namtaka nitampata, lakini sitaki mtu.
Au sio? Eish.
Yeah.
Okay. So, by the way, I forgot to tell you.
You look gorgeous. What's the secret?
Thank you. Okay, the secret is KB Creations 003.
Huh?
Unaweza mtafuta pale IG, by the way.
Huh?
At KB Creations 003. Makeup, everything. She's a stylist, a very gorgeous lady.
Kitty Raw, tuseme watu pale wale wanatazama wakikutaka, wakitaka kukujua, wakupate, as in wapatie handle zako, watakupata pataje?
Okay, on Instagram it's Kitty Raw 1. Spellings KITTY_RAW1. 1 for 1, the number. Because I'm the only one.
Okay.
Alafu pale YouTube at Kitty Raw, hivyo peke yake. Same spellings. Alafu Twitter Kitty Raw pia. Where else?
Facebook,
Yeah, Facebook Kitty Raw. Yeah, Kitty Raw. Just search Kitty Raw, utanipata tu. Just Kitty Raw. KITTYRAW.
Au sio mtazamaji? Na ukitaka kunipata pia mimi unifuate Instagram, utanipata @munga_f. Ukitaka kunipata Facebook Munga Junior Danka, na ukitaka kunipata YouTube nifate Ngao TV, au sio? Hapa ndo kuna uhondo mahondo yote, yani utapata Ngao TV, au sio? Pia Ngao TV YouTube, subscribe, like, share. Let's meet next time.